Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye alikuwa anateswa na mama wa mume wake na hata akasingiziwa kwa yeye ni mchawi na ndio maana akaolewa na mtoto huyu mama. Bidada huyu akapitia mateso mengi sana na hata akafukuzwa nyumbani, lakini mwishowe huyu binti akafanya tukio la kushangaza sana hadi huyu mama mwenyewe hakuamini. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ilianza na mapenzi yala kichaa kidogo, aina ya mapenzi ambayo yanamfanya msichana mwema kutokea kwenye familia yenye maadili aibe pesa kwa wazazi wake ili tu amsaidie mvulana mmoja aendelee kuishi. Baba yake alikuwa hayupo na mama yake alibeba kila kitu peke yake, kuanzia chakula, maharage, nauli usafiri na kadhalika. Lakini bado nilikuwa namchukulia pesa na yeye alinipenda kwa dhati, kana kwamba mimi ndio utulivu pekee ndani yake. Hata nilimpa Obina simu ambayo mjomba wangu alinunua kwa ajili yangu, kisha nikadanganya nyumbani kwa hiyo simu imeibiwa. Sasa haya ni maneno ambayo Priscilla anatuhadithia ya stori yake pamoja na mume wake kipenzi ambaye anaitwa Obina. Na baada ya hapa mzigo unatuleta wakati huu. Obina alijipata na sasa maisha yake yamenyooka sana. Mwamba anaongea na mama yake kwenye simu. Pia Obina na Priscilla sasa hivi wana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Adeza. Adeza na yeye akaja hapa na kumsalimia bibi yake. Mama Obina akitikia vizuri kabisa. Priscilla na yeye akamsalimia mama yake na Obina, lakini mama huyu akaanza kuzuga kama network inasumbua, lakini kumbe anadanganya tu. Huyo mama yeye hampendi Priscilla na hata kuridhia kabisa ndoa mtoto wake pamoja na Priscilla. Obina pamoja na Deza wao wanashangaa tu. Priscilla anasema, na ghafla nikawa si chochote tena katika hadithi ambayo nilitoa kila kitu changu kwa ajili yake. Hivyo bidada alijitoa sana kwa ajili ya Obina, lakini mama yake na Obina sasa hivi anamdharau Priscilla. Mama huyu akaendelea kuzuga kwa network inasumbua hadi Adeza mwenyewe akalishtukia hili. Mtoto mdogo tayari ameshaanza kugundua kwa bibi yake hampendi mama yake. Obina akamwahidi mama yake atamtumia kibunda. Mama huyu akasikia vizuri kabisa, kumbe muda wote alikuwa anazuga tu ili tu asongie na Priscilla. Obina akamwambia mama yake hapendezwi kabisa na tabia ambayo anamwonyesha mke wake. Mama Obina baada ya kusikia hivi, mama huyu akaanza kumwasha moto mtoto wake, ila Obina akamtuliza huyu mama kisha akakata simu. Siku iliyofuatia tunamwona Obina akanamfundisha Adeze kuendesha baiskeli. Mlinzi wao ambaye anaitwa Kazimu, yeye anawatazama tu, na tena mzee baba ana furaha kutosha kumwona bosi wake anamjali mtoto wake. Mwamba anatamani sana maisha, ila ni vile tu yeye hana madusko. Huku ndani nako tunamwona Mabel akiwa anaandaa chakula. Huyu ni mfanyakazi wake na Priscilla, mdogo wake na Priscilla ambaye anaitwa Pasco, na anaonekana ndio anatoka. Priscilla akamwambia Pasco anywe chai kwanza kabla hajaondoka, ila Pasco akasema kwa sasa kuna sehemu ambayo anawahi, hivyo akirudi ndo atakunywa chai. Priscilla akamwelewa mdogo wake na akamwambia awambie kina Obina pamoja na Deze wajapate breakfast kwa maana ipo tayari. Pascal akamwelewa mdogo wake kisha yeye akaondoka. Na mjomba alipofika nje huku akamkuta Obina akiwa anamfundisha Deze kuendesha baiskeli. Mzee baba akamwambia kina Deze kwa breakfast ipo tayari, hivyo nendani wakapate breakfast. Obina pamoja na Deze wakamwelewa Pascal na Pascal akaondoka zake. Mjomba alipofika getini, Kazim akamsalimia, lakini Pascal akipuzia hii salamu kisha yeye akaondoka zake. Sasa baada ya hapa, Obina pamoja na Deze wakaenda mezani na kupata breakfast. Hapa Wamba anapiga story tena kwa furaha kubwa kabisa. Adeze anaambia wazazi wake akiwa mkubwa atakuwa rubani na kwenye ndege yake atampandisha baba yake, mama yake, Pascal, Nena pamoja na bibi yake. Lakini Adeze anasema bibi yake hatakubali kupanda kwenye ndege ambayo mama yake atakuwepo ndani, kwa maana bibi yake anamchukia mama yake. Priscilla pamoja na Obina baada ya kusikia hivyo akashangaa kinoma. Kisha Obina akamwambia Adeze bibi yake hamchukii mama yake. Mzee baba baada ya kuongea hivi akabadilisha mada. Mwamba anamwambia Priscilla siku hizi Pascal halinao kabisa. Hivyo mjomba anamuuliza Priscilla kama Pascal ana shida yoyote. Priscilla akasema hata yeye afahamu, na mtu pekee ambaye anaweza kujibu hilo swali ni Pascal peke yake. Obina akamwelewa mke wake. Kisha baada hapa wajomba akaendelea kupata breakfast, na walipomaliza Obina pamoja na mke wake wakaenda chumbani. Hapa Priscilla Analalamika kwa mtoto wake sasa hivi ameshaanza kujua kwa bibi yake hampendi mama yake. Obina akamwambia mke wake asihofu, ipo siku mama yake atabadilika. Ila Priscilla anasema sasa hivi miaka 9 imepita na kuna mabadiliko yoyote. Obina yeye anabembeleza tu mke wake na Tamwamba anamwelezea mke wake namna yeye anavyompenda. Na Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akamwelewa mume wake. Okay, sawa. Baadaye jioni tunamwona Pascal ndio anarudi nyumbani. Mzee baba anaonekana ana mawazo kinoma. Priscilla akamuuliza mdogo wake ana shida gani. Pascal akasema anahitaji msaada wa hela kwani kuna biashara ambayo anataka kuianzisha. Priscilla akamuuliza Pascal anahitaji shingapi. Pascal akasema kama milioni 5 hivi. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana huko nyuma walimpatia hela nyingi sana Pascal, lakini kile biashara ambayo alianzisha basi biashara ilifeli. Pascal anasema sasa hivi ana uhakika kwa maana kwenye hiyo biashara anaenda kuifanya na rafiki yake ambaye ana uzoefu kutosha kwenye hiyo biashara, hivyo ana uhakika sasa hivi ni lazima watafaulu kwenye hii biashara yao. Priscilla akamwelewa mdogo wake na tabidada akamwahidi Pascal ile swala ataongea na Obina ili ampatie kibunda Pascal. Pascal akafurahia kinoma kwa maana mwamba anaona kabisa kwa ndoto zake zinaenda kutimia. Na baadaye usiku kama Priscilla alivyoahidi, bidada akaenda kuongea na Obina kuhusu ile swala la mdogo wake. Obina akamwelewa mke wake, ila mwamba anasema Pascal alitakiwa akaongea naye direct. Priscilla akamwambia Obina Pascal anaona aibu na ndio maana ameshindwa kuja direct. Ila bidada akamwambia Obina atamwambia Pascal amweleze Obina kuhusu biashara yake. Obina akalisapoti hili. Mzee baba anakunjua roho sana na hata amesaidia sana ifamilia mke wake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Pascal akaenda kuongea na Obina juu ya swala lake la vibunda, na Obina kiroho safi kabisa. Mzee baba akakubali kumpatia kibunda Pascal, ila mwamba anamwambia Pascal akiwa na shida yoyote basi amfuate direct nawe kama mwanaume. Pascal akamwelewa shemeji yake. Obina yeye anamsitiza Pascal kwa kibunda ampatie bure bure, hii ni biashara, hivyo akaifanya vizuri. Pascal akamwelewa shemeji yake. Siku nyingine tena tunamwona Oge amekuja kumuona dada yake. Huyu ni mdogo wake na Priscilla. Bidada anamwambia Priscilla amekuja hapa kuongea naye kuhusu swala la harusi yake. Priscilla akamwelewa mdogo wake. Oge akamwambia Priscilla yeye pamoja na mume wake wameamua kwa Obina ndiye ambaye atalipia ukumbi wao. Pia mjomba inambidi awapatie ng'ombe wawili. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kisha akamwambia mdogo wake hilo swala haliwezekani kwa maana mume wake ameshapambania sana hii familia yao. Oge yeye hamwelewi kabisa dada yake. Priscilla akazidi kumwambia Oge juzi tu Pascal ametoka kuomba milioni 5 na bado Obina anaipambania ila mpatie. Hivyo bidada anamwambia mdogo wake hawezi kumwongeza majukumu mengine mume wake. Oge yeye anachokisema masuala Pascal yeye hamuhusu, na kitu pekee ambacho kimemleta hapa ni swala la harusi yake. Priscilla akamwambia Oge mume wake atatoa kiasi ambacho yeye ataona anakiweza na sio maswala kumpangia. Oge akaanza kutoa ya moyoni. Bidada anasema Nena ambaye ni mdogo wake na Obina, bidada ameolewa mara mbili na kwenye harusi zote ni Obina alilipia kila kitu. Priscilla akamwambia Oge Nena ni mdogo wake na Obina, hivyo hayo hayawahusu wao. Pia Priscilla anamwambia Oge wadogo zake wote watatu Obina amewasomesha kuanzia chini kabisa hadi vyuoni, lakini bado hawataki kuridhika. Oge akamwambia Priscilla kipindi ambacho Priscilla alikuwa na ujauzito yeye ndiye alimwangalia na hata hakuna mtu hata mmoja kutokea kwenye familia ya Obina ambaye alikuwepo hapa. Bidada anasema alikuwa kama mfanyakazi, kwa maana yeye ndiye ambaye alikuwa anafanya kazi zote ndani ya nyumba. Hivyo Oge anaona kabisa kama Priscilla hakumbuki fadhila ambazo alimfanyia. Priscilla na yeye akamwambia Oge kabla hajaondoka hapa, Obina alimpatia milioni 7 ili akaanzishe biashara, ila bado aridhiki. Wawili hawa wakagombana sana na mwishowe Priscilla akamfukuza Oge ndani ya nyumba yake na Oge akaondoka zake. Dada pamoja na mdogo wake wamegombana kisa kibunda tu. Baadaye usiku Obina aliporudi nyumbani, Priscilla akamwambia Obina Oge alikuja hapa. Bidada anamsimu mume wake kama atachangia kwenye harusi ya Oge basi achangie kiasi ambacho anakimudu na siende nje ya uwezo wake. Obina akamwelewa mke wake. Pia hapa tunagundua kwa Obina yupo kwenye process za ujenzi wa nyumba ya mama yake na Priscilla, na mwamba ana plani hiyo nyumba hiyo imeshakamilika kabla harusi ya Oge. Hivyo mwamba anapambania sana ifamilia ya Priscilla. Siku iliyofuatia tunamwona Obina akanaongea na mama yake, na mama huyu anamwambia Obina Nena ambaye ni mdogo wake na Obina amegombana na mume wake. Obina baada ya kusikia hivi, mzee baba hakushtuka hata kidogo, kwa maana hii imekuwa tabia mdogo wake. Obina anasema tatizo la Nena ni analinganisha wanaume, na hata huwa anamwambia Mume wake kwa kaka yake alikuwa anamtreat vizuri kumzidi mume wake, na ndio maana mume wake huwa anamzingua, kwa maana wanaume wapende kabisa kulinganishwa. Mamake na Obina yanalalamika tu. Obina akamwambia mama yake atampigia baadaye, kwa maana kwa sasa anaenda benki, kwani kuna shughuli ya muhimu sana ambayo inambidi akaifanye. Pascal yeye anasubiria kwa hamu sana, kwa maana hii safari inaenda kumfaidisha. Mwamba anaenda kupatiwa kibunda ambacho aliahidiwa. Sasa Obina alivyomaliza kuongea na mama yake, Adeze akaja hapa na huyu bibi mdogo akamkataza Obina kuondoka ndani ya nyumba, ila Pascal akaja hapa na mwamba akamshawishi Adeze awaruhusu kuondoka na watamletea zawadi. Adeze akaelewa, kisha bibi mdogo akagana na baba yake, alafu Obina pamoja na Pascal wao wakaondoka zao. Lakini kitu cha kushangaza, mpaka usiku ulipofika, Pascal pamoja na Obina hawakurudi nyumbani. Priscilla akapagawa kinoma. Bidada anajiuliza hawamba ameenda wapi, kwa maana hata kuwapigia simu zao hazipatikani. Lakini muda huu huu namba ngeni ikampigia Priscilla. Priscilla akapokea na hapa Pascal akaongea. Mwamba anasema walipata ajali na mpaka sasa Obina yupo kwenye koma. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma, kisha akamuuliza Pascal wapo kwenye hospitali gani? Pascal akamwelekeza dada yake na Priscilla hakupoteza muda. Bidada chap kwa haraka akaenda hospitalini na huku akamkuta mume wake akiwa yupo kwenye koma. Daktari akamchukua Priscilla na kwenda kuongea naye. Hapa mwamba anamwambia Priscilla mume wake amepata jeraha kwenye ubongo, lakini good luck wala kufika hospitali, hivyo wamempatia huduma na sasa anaendelea vizuri. Priscilla akamuuliza huyu daktari itamchukua muda gani kuamka? Daktari akasema inategemeana, sometimes huwa anachukua masiku na saa zingine hadi mawiki. Priscilla akamwelewa daktari, kisha bidada akamuuliza daktari mdogo wake yuko wapi? Daktari akamwambia Priscilla mdogo wake alikuwa na bahati sana, kwa maana kwenye ile ajali hajapata jeraha hata kidogo. Mzee baba ametoka kama kuwepo ndani ya gari. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akaona fadhali, kwa maana wamba wangeumia wote, basi kazi ingekuwa ni nzito kwake, hivyo bidada anaona fadhali. Siku iliyofuatia tunamwona Priscilla tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda hospitalini, lakini simu yake ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni mama yake na Obina. Priscilla akapokea hii simu, bidada anajua kabisa kwa huu ni msala. Mama yake na Obina akamuuliza Priscilla, Obina yuko wapi? Kwa maana tangia jana anampigia na mpati. Priscilla akamweleza kweli wote mama kwa Obina amepata ajali na sasa yuko hospitalini. Mama huyu baada ya kusikia hivi akapagawa kinoma na akasema muda sio mrefu atakuwepo hapo. Priscilla akamwelea huyu mama, kisha bidada akakata simu. Bidada anajua kabisa kwa kombora linakuja ndani ya nyumba yake, hivi inabidi ajiandae kabisa. Priscilla akamwita Pascal na akamwambia apaki nguo zake, kwa maana anampeleka kwa shangazi yao, kwani mamake na Obina anakuja hapa, na huyo mama akijua kwa Pascal na yeye alikuwepo kwenye gari, basi msala utakuwa ni mzito kwake, hivyo bidada anamtorosha mdogo wake. Pascal yeye hataki kuondoka, kwa maana mzee baba anaona kabisa kwa yeye hahusiki na lolote. Priscilla akamaindi kinoma na hata anamwambia mdogo wake kama isingekuwa ile safari ya benki, basi mume wake angekuwa hapa na tena akiwa salama kabisa. Hivyo bidada anaona kwa Pascal na yeye anahusika kwenye hili. Pascal akapagawa kinoma, kisha mzee baba akaenda ndani ili akapaki mizigo yake. Priscilla akamwita Mabel na hapa anamwambia Mabel mtu yeyote asijue kwa Pascal alikuwepo kwenye gari na Obina kabla ya ajali. Mabel akamwelea Priscilla, hivyo hii itakuwa siri yao. Sasa Priscilla pamoja na Pascal walipoondoka tu, mama Obina pamoja na Nena na wao wakaingia hapa. Wajomba alipofika tu wakamwasha moto mlinzi. Mabel naye akaona kabisa kwa sasa kazi ipo. Adeze akainuka na kwenda kumkumbatia bibi yake. Mama huyu licha ukatili wote ambao anao, lakini kwa mjukuu wake ni mpole kabisa. Mabel akaanza kuzugazuga ili atoroke hapa, kwa maana anajua kabisa kwa muda si mrefu atawashiwa moto. Lakini mamake na Obina akamshtukia Mabel kisha akamwita. Mabel akatulia. Mama huyu akaanza kumwashia moto Mabel, kwa maana alikuwa amekaa na mtoto wanakunywa juice. Mama huyu akawasha moto wa kutosha, kisha akamuuliza Mabel, hiyo iPad ni ya nani? Mabel akasema ni ya kwake, mabosi wake walimpatia kama zawadi kwenye siku yake ya kuzaliwa. Mama huyu baada ya kusikia hivi hapa akaona kabisa kwa pesa za mtoto wake zinachezewa, hivyo akamnyang'anya hiyo iPad na hata akamvua Mabel viatu, alafu akamwambia aondoke. Mabel akaondoka zake. Nena na yeye akamwasha moto Mabel kisha akamfukuza hapa. Yani mama na mtoto wake ni vichaa tupu. Sasa baada ya Mabel pamoja na Nena kuondoka hapa, mama Obina akamuuliza Adeze ni kwa nini yule mlinzi anazidi kunenepa. Adeze akasema yeye hajui. Mama Huyu akamwelewa Adeze, kisha akamuuliza mama yake yuko wapi. Adeze akasema mama yake amempeleka Pascal kwa shangazi yake. Mama huyu akalalamika sana kwa maana mtoto wake ametelekezwa hospitalini. Hapa mama Obina akamuuliza Adeze nini kilitokea. Adeze akasema siku hiyo baba yake aliondoka na Pascal kwa maana kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kumpatia, lakini kwa bahati mbaya ndo ajali ikatokea na baba yake amegoma kuamka. Mama huyu baada ya kusikia hivi akapagawa kinoma, kisha akaanza kumsaka Priscilla. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, Priscilla anaonekana ndio anaingia nyumbani. Bidada alipoingia tu, mama mkwe wake akamwita. Priscilla akakaa kwenye makochi. Mama huyu akamuuliza Priscilla kaka yake anaendeleaje. Priscilla akapagawa kinoma, na hapa akahisi kwa hiyo mama ameshajua kila kitu. Priscilla akasema kaka yake anaendelea vizuri. Mama huyu akaanza kumrushia madongo Priscilla, na hapa anasema Priscilla alifanya uchawi na ndio maana mdogo wake hajapata jeraha hata moja, na Obina yuko hospitalini tena kwenye koma. Hivyo mama huyu anaamini kabisa kwenye hii ajali kuna mkono wa Priscilla. Mama huyu akamfukia sana Priscilla. Priscilla yeye analia tu, na mwishowe huyu mama akamwambia Priscilla ampeleke hospitalini ili akamwone mtoto wake. Priscilla akakubali. Kisha Wamba wakaenda hospitalini, na Wamba wakiwa wapo kwenye chumba cha mgonjwa. Hapa wakaanza kuwashana moto. Huyo mama anachokitaka ni Pascal akamatwe kwa maana amehusika kwenye hii ajali, na Priscilla na yeye anamtetea mdogo wake. Hivyo vurugu ikawa ni kubwa sana mpaka nesi akaingilia na kuwatoa kwenye hiki chumba. Priscilla akatoka nje, bidada akalia sana. Kisha baada hapa akarudi nyumbani, na hapa Priscilla anaongea na Mabel. Bidada anamwambia Mabel alimwambia kabisa kwa asimwambie mtu yoyote kwa Pascal alikuwepo kwenye gari na Obina, ila bidada amesharopoka. Mabel akasema yeye hajaongea kitu chochote. Priscilla akashangaa kinoma. Bidada anajiuliza mama Obina amejuaje kwa Pascal alikuwepo kwenye gari. Siku iliyofuatia Priscilla akamuuliza Adeze kama alimwambia bibi yake kwa Pascal alikuwepo kwenye gari pamoja na Obina. Adeze akasema alimwambia. Pia binti anamwambia Priscilla bibi yake alimuuliza kama Pascal ndiye alikuwa anaendesha gari, naye akamwambia baba yake ndiye alikuwa anaendesha. Priscilla akamwelewa binti yake, ila bidada akamwambia Adeze bibi yake akimuuliza kitu chochote kabla hajamjibu basi amuulize kwanza. Adeze akamwelewa mama yake. Kisha baada hapa wawili hao wakaenda kwenye gari ili Priscilla ampeleke Adeze shuleni, lakini Nena akaja hapa na bidada anataka ufunguo wa gari. Bidada anasema haya magari yote na kaka yake na yataki kabisa Priscilla yatumie. Priscilla akamaindi kinoma, kisha akamsukuma Nena na bidada akadondoka chini. Priscilla kujali hata kidogo. Bidada akawasha gari kisha yeye akaondoka zake. Nena akaenda ndani na kushtaki kwa mama yake. Bidada anasema Priscilla alitaka kumgonga na gari. Mama huyu baada ya kusikia hivi ndo akazidi kumaindi, kwa maana anaona kabisa kwa Priscilla anataka kuwamaliza watoto wake. Mama huyu pamoja na mtoto wake wakaweka ahadi kabisa kwa atafanya kila namna ili Priscilla aondoke. Sasa baadaye wakati Priscilla akiwa anarudi nyumbani, hapa akamkuta Mabel anamsubiria nje. Mabel akamwambia Priscilla mama mkwe wake pamoja na Nena wanataka kumfukuza hapa nyumbani. Priscilla akauliza kwa nini. Mabel akamwambia Priscilla Nena amesema kwa Priscilla alitaka kumgonga na gari. Priscilla akamshukuru Mabel kisha akamwambia arudi ndani. Mabel akamwelewa Priscilla kisha yeye akaingia ndani. Priscilla akamwita mlinzi na hapa akamwambia asiruhusu mtu yoyote atoke ndani ya nyumba. Hivyo bidada ametoa amri geti lisifunguliwe. Kazim akamwelewa bosi wake. Kisha baada hapa Priscilla akaingia ndani na huku akakuta kesi yake imepamba moto. Mama huyu akamwambia Priscilla alitaka kummaliza binti yake kama walivyofanya yeye na kaka yake kwa Obina. Priscilla akamwambia huyu mama asiseme hivyo, lakini huyu mama akamwambia Priscilla tangia ameingia kwenye hii familia amekuwa akileta huzuni tu. Mama huyu kwa kushirikiana na Nena wakamshambulia sana Priscilla. Priscilla akashindwa kuvumilia kabisa, na bidada anawaambia hata yeye anapitia uchungu kwa maana mume wake yuko hospitalini anapambania maisha yake. Mama huyu yataki kumwelewa Priscilla, anachokitaka ni Priscilla aondoke katika hii nyumba. Priscilla akasema hataondoka ndani hii nyumba na kuiacha familia yake. Mama Obina pamoja na Nena wao wanamforce Priscilla kuondoka ndani hii nyumba. Priscilla akamgeukia Nena kisha akaanza kumwashia moto. Bidada anasema yeye hataondoka hapa nyumbani kama Nena alivyoondoka kwa mume wake. Nena aliposikia kwa ndoa yake imetajwa, bidada akakasirika kinoma, kisha akasimama na hapa akamwambia Priscilla asirudie tena kuongea kuhusu ndoa yake. Priscilla na yeye akamwambia Nena na yeye asirudie tena kuongelea ndoa yake. Pia Priscilla anamwambia Nena mama yake ana antena ya kunasa wachawi ila bado Kufanikiwa kuona uchawi ambao upo ndani ya binti yake, kwa maana aliachika kwenye ndoa yake. Mama Obina baada ya kusikia hivi akapagawa kinoma na hata akaanza kuwasha moto, ila Priscilla akawapuuza, halafu yeye akaenda zake ndani. Mama Obina pamoja na Nena na wao akaenda chumbani na hapa wanazungumza. Nena yeye anachokitaka ni Priscilla aondoke ndani ya nyumba, ila huyu mama akamwambia Nena leo aliongea na mume wake na bidada anatakiwa arudi nyumbani, lakini Nena yataki kuelewa. Bidada anasema endapo akirudi kule basi hatofanya kazi, anachokitaka ni kwa mama nyumbani. Mama Obina akamshangaa sana binti yake kwa maana anapenda starehe sana. Siku iliyofuatia tunamwona Priscilla ndio anatoka, bidada anaelekea hospitalini, lakini kabla Priscilla hajatoka Pascal akaingia. Priscilla akashangaa kinoma kumuona mdogo wake, na hapa akamwambia Pascal aje nje ili wazungumze. Pascal akakubali. Mzee baba akaenda nje, Priscilla na yeye akapaki gari. Pascal akaingia ndani, hapa mtu pamoja na dada yake wakaanza kuzungumza. Priscilla anamwambia Pascal alimkataza kuja hapa nyumbani kwa maana mama mkwe wake yupo, endapo akimuona basi atamwashia moto. Hivyo bidada anamuuliza Pascal ni kwa nini amekuja hapa. Pascal akasema kabla Obina hajapata ajali walikuwa wanaelekea benki ili akapatiwe kibunda, na sasa Obina amepata ajali, ila Priscilla ana access na akaunti ya benki ya Obina. Hivyo mwamba anamwambia Priscilla ampatie hicho kibunda. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma na hata akaona mdogo wake hajali kabisa kuhusu hali ya Obina, kitu pekee ambacho yeye anakitaka ni kibunda tu. Priscilla akamwasha moto mdogo wake na hata akamfukuza. Pascal akashuka kwenye gari na Priscilla akaenda zake hospitalini, na hapa bidada anamwangalia Obina. Mjomba ana siku kadhaa hapo hospitalini, ila mpaka sasa bado hajaamka. Sasa baadaye Priscilla aliporudi nyumbani, shangazi yake akampigia simu na Priscilla akipokea vizuri kabisa. Shangazi huyu akamwambia Priscilla Oge amempigia simu na amemwambia kwa Priscilla hataki mume wake amsapoti kwenye harusi yake. Pia Pascal na yeye amempigia na amesema Priscilla amekataa kumsaidia kwenye biashara yake. Priscilla akamwambia shangazi yake sasa hivi mume wake yuko hospitalini na tena yupo kwenye koma, na hilo ndo jambo lake la muhimu sana kwa sasa. Shangazi huyu anamsitiza Priscilla awasaidie ndugu zake. Priscilla akaona kabisa kwendapo akaendelea kuongea na simu basi atamkosea shangazi yake. Dada akamwaga shangazi yake kisha akakata simu, na hapa bidada anaonekana amepagawa kinoma, kwa maana mambo ni mengi sana ambayo yanamwandama. Na kabla Priscilla hajatulia, mama Obina akaingia hapa, na huyo mama anamtaka Priscilla ampate kadi ATM ya Obina. Priscilla akalikataa hili swala. Mama Obina akamwambia Nena achukue hiyo kadi kwenye pochi ya Priscilla, lakini raundi hii Nena akaupanda Priscilla. Bidada akakataa kufanya hiyo kazi. Mama huyu akamfukia Nena, kisha yeye akaanza kuifanya hiyo shughuli, lakini mwishowe hakufanikiwa kuipata kadi. Baada ya tukio, Nena akaenda jikoni na hapa bidada anaonekana anadokoa chakula. Priscilla akaja hapa na bidada akamkuta Nena akanadokoa chakula. Priscilla akamuuliza Nena ni kwa nini anafanya hivi. Nena akasema anahisi njaa. Priscilla akamwambia Nena yeye mwenyewe pamoja na mama yake walisema chakula chake kina uchawi. Hivyo bidada anamuuliza Nena amepatwa na nini, mbona anakula chakula chake? Nena anasema haelewi kitu chochote ila anahisi njaa sana. Priscilla akamwelewa ila akamwambia achukue sahani na pakue ili ale. Nena akamshukuru Priscilla ila akamwomba ili swala asimwambie mama yake. Priscilla akamwelewa Nena, na baadaye Nena alipomaliza kula, Priscilla akamfuata Nena na hapa akakaa chini ili wazungumze. Priscilla anamwambia Nena inambidi arudi kwa mume wake kwa maana anaonekana ana ujauzito. Nena akamwelewa Priscilla ila bidada anajiuliza atarudije. Bidada anasema Uche ni mume wake wa pili na sasa ameshaanza kuhisi kwa yeye ndo tatizo, hivyo anataka kulisovu. Priscilla akamwambia Nena inambidi ampende mume wake na hata amheshimu pia. Priscilla akamshauri sana Nena na Nena akamwelewa. Sasa hivi Nena anapatana na Priscilla. Nena baada ya kutoka hapa, bidada akaenda moja kwa moja hadi kwa mama yake, na hapa anamwambia mama yake Priscilla sio mtu mbaya, hivyo waache kumnyanyasa. Mama huyu akamwambia Priscilla na yeye ameshalogwa na ndio maana ameweza kumkubali Priscilla. Nena anasema yeye hajalogwa na hata anamshawishi mama yake na yeye amkubali Priscilla, lakini mama huyu hakumuelewa kabisa mtoto wake na hata akamfukuza chumbani kwake. Wafanyakazi na wao wanajadiliana. Wamba anasema kwenye hii nyumba yao sasa hivi ni moto tunawaka, ila Wamba wanamsifia sana Priscilla kwa maana yeye ni mvumilivu sana. Mabel anasema kama yeye ndiye angekuwa Priscilla basi angekuwa shaondoka tangia siku nyingi. Hivyo Wamba wanamsifia Priscilla kwa sababu ni mvumilivu sana. Siku nyingine tena tunamwona Priscilla yuko mezani, bidada anapata msosi.
Mama Obina akaja hapa na mama anamlaumu Priscilla kwa maana yeye anaenjoy maisha na mtoto wake yuko hospitalini, hivyo mama huyo hataki kabisa Priscilla awe na amani. Priscilla pamoja na huyu mama wakaanza kugombana, lakini muda huu huu simu ya Priscilla ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni daktari. Daktari akamwambia Priscilla Obina ameamka. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia kinoma, kisha wamba wakaenda hospitalini na huku akamkuta Obina ameshaamka, lakini mzee baba amemsahau Priscilla, ila mama yake anamkumbuka. Priscilla akahuzunika sana, ila Priscilla ana uhakika mume wake atarikava na atamkumbuka. Daktari akawaita kina Priscilla na hapa anawaambia Obina amepoteza baadhi ya kumbukumbu, ila kadri anavyozidi kupona kumbukumbu zake zitarudi. Mzee baba akapata ushauri mwingi sana kina Priscilla, lakini kitu pekee ambacho mama Obina anakisema, Obina amemkumbuka mtu wake muhimu sana, hao wengine hawana umuhimu wote, hivyo ni bora tu hata asiwakumbuke. Daktari yeye anamshangaa tu mama, na hapa akamwambia watamwangalia Obina kwa siku kadhaa na hali yake ikimarika zaidi, basi watamruhusu kurudi nyumbani. Mama huyu akamwelewa daktari, na kweli kabisa baada ya siku kadhaa kupita hali ya Obina ikazidi kuimarika, hivyo mzee baba akaruhusiwa kurudi nyumbani. Mwamba alipofika nyumbani hapa akamwona mlinzi na akamuita kwa jina lake, hivyo mzee baba anamkumbuka mlinzi. Obina akaingia ndani hapa tena akamwona mfanyakazi wa ndani na hata akamuita kwa jina lake, hivyo Obina anamkumbuka na Mabel. Adeze alipomwona baba yake bwana mdogo akamkimbilia na hata akamkumbatia, ila Obina akamsukuma. Mzee baba hamkumbuki hata binti yake. Mamake na Obina akamwambia Obina huyu ni binti yake. Obina akatulia kisha akamsalimia. Mzee baba kuna vitu ambavyo havikumbuki, hivyo asilaumiwe. Mama huyu akamchukua kijana wake na kumpeleka ndani. Priscilla yeye ana huzuni kinoma, ila Nene yeye anamembeleza wifi yake. Sasa hivi Nene amekuwa mtu mwema sana kwa Priscilla. Siku hiyo usiku Priscilla akaenda kulala kwa Obina, lakini Obina akamkataa Priscilla. Mwamba anasema hajihisi comfortable kwa maana hana hisia zozote na Priscilla. Priscilla baada ya kusikia hivi, bidada akajihisi vibaya sana, kisha akasema anaenda kulala kwenye chumba cha Adeze. Obina yeye anamtazama tu Priscilla. Priscilla akachapa zake lapa. Kesho yake tena Priscilla akaandaa chakula ambacho Obina alikuwa anakipenda sana, lakini mzee baba akakataa hiki chakula. Hili swala likamuumiza sana Priscilla, na baadaye wakati Priscilla akanafanya kazi zake, Obina pamoja na mama yake wakaja hapo kwa Priscilla, na Obina akamwambia Priscilla ampatie mama yake kadi zake za benki. Priscilla akashangaa kinoma. Bidada anasema mama yake na Obina ako na shida yoyote basi atampatia kibunda, lakini Obina hakumwelewa Priscilla. Mzee baba anamtaka Priscilla ampatie mama yake kadi zake za benki. Priscilla akakubali, kisha bidada akafanya kitu ambacho ameagizwa na hata akamtajia password mama yake na Obina. Mama huyu yeye anafurahia tu na hata anaombea mwanaye asirudishe kumbukumbu, kwa maana sasa anamtriti vizuri sana kumzidi mtu yeyote. Siku hiyo siku Priscilla akalia sana, na hapa anamwomba Mungu amsaidie na mume wake arudishe kumbukumbu, kwa maana machungu ambayo anapitia kwa sasa ni mazito sana. Bidada akalia sana usiku na hata anaamini kwa Mungu atamsaidia. Sasa kesho yake asubuhi na mapema kabisa, Priscilla akamkuta mama yake na Obina akiongea na rafiki yake, na hapa anamwambia kile kibunda ambacho alimwahidi leo atamtumia. Pia mama huyu akamwambia huyo rafiki yake atanunua bajaji kwa ajili ya mume wake. Priscilla baada ya kusikia hili swala, bidada akashtuka sana. Mama yake na Obina yeye akakata simu. Priscilla akamwambia huyu mama hatakiwi kutumia vibaya hela za Obina. Mama huyu hakupendezwa kabisa na kauli, na hata akaanza kumfokia Priscilla. Mama huyu anamwambia Priscilla kipindi yeye anacheza hela za mtoto wake hakuna mtu ambaye aliingilia. Priscilla akamwambia huyu mama hizi hela ambazo Obina anazimiliki ni kwa ajili ya familia yake, yani yeye Priscilla pamoja na Adeze. Mama huyu akalikataa hili swala, anachokisema hizi hela ni za mtoto wake na hata ana haki ya kutumia kivyovyote vile ambavyo yeye anataka. Priscilla akamwambia huyu mama hawezi kumruhusu achezee urithi wa Adeze. Mama huyu akamwambia Priscilla anazungumzia urithi wakati hana hata mtoto wa kiume. Mama huyu akamfokea sana Priscilla na akamwambia mama yake hajamlea vizuri. Priscilla na yeye akamaindi, na hapa akamwambia huyu mama kama yeye alikuwa ni mti ambao unambolea, ni kwa nini ana watoto wawili tu wakati mama yake ana watoto wanne? Mama huyu akamaindi na hata akataka kumwacha kofi Priscilla, ila Priscilla akadaka hili kofi na akamwambia huyu mama yesiyo mtoto. Obina na yeye anakuja hapa na mzee baba akakuta huu ugomvi. Mama Obina pamoja na Priscilla wakaanza kumwelezea Obina, lakini Obina akaupanda mama yake na hata hapa akamwasha kofi Priscilla. Priscilla akahuzunika sana, ila hii haikubadilisha kitu chochote. Obina Akamwambia Priscilla aondoke nyumbani kwake. Priscilla akataka kuondoka na Adeze, ila mamake na Obina akamkataza Priscilla kuondoka na Adeze. Hivyo Adeze akabakia hapa na Priscilla akaenda kwa shangazi yake. Huku Priscilla akamwelezea kila kitu shangazi yake, na shangazi yake akamwonea huruma sana Priscilla. Oge na yeye ndio anaingia hapa, na bidada amefurahia sana kuona Priscilla amefukuzwa kule nyumbani. Priscilla kutaka ugomvi kabisa, na hata akamwambia shangazi yake kama hali ndo hii basi yeye anaenda hotelini, lakini shangazi yake na Priscilla akamkataza kuondoka, na hata akamwambia hapa ni nyumbani kwake, hivyo ana uhuru wa kuwepo hapa. Oge yeye hajali hata kidogo kumuhusu dada yake. Bidada anawasha moto tu. Priscilla akamgeukia Oge na hapa anamwambia amemsaidia mara nyingi sana, ila mara moja tu ambayo alishindwa kumsaidia. Sasa hivi anamchukulia kama adui. Pascal na yeye ndio anaingia hapa. Mzee baba akamtazama dada yake kisha akacheka, alafu akaingia ndani. Priscilla hakuamini kabisa macho yake, kwa maana ndugu zake sasa hivi wanamchukulia kama adui licha ya wote ambao aliwatendea. Lakini shangazi yake na Priscilla ndio anambembeleza bidada, nataka mwambia aende chumbani ili akapumzike. Priscilla akamwelewa shangazi yake, kisha bidada akaenda chumbani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Adeze akanamlilia mama yake. Adeze anamuuliza bibi yake, mama yake yuko wapi? Mama yake na Obina akamwambia Adeze mama yake amesafiri na tena ni safari ndefu sana. Adeze akaanza kulia. Bwana mdogo anasema anamtaka mama yake. Obina akamwita Adeze, ila Adeze akakataa. Mama yake na Obina akamwita Mabel na bidada akaja hapa, kisha akamchukua Adeze na kwenda naye chumbani, na huku bidada akampiga simu Priscilla. Priscilla akaongea na binti yake. Bidada ana uchungu sana, kisha akamwomba Mabel amsaidie kumwangalia mtoto wake mpaka yeye atakaporudi. Mabel akamwelewa Priscilla, na siku hiyo siku Priscilla akalia sana, kwa maana anafahamu machungu ambayo binti yake anapitia. Sasa kesho yake athma ikampata Adeze. Bwana mdogo hali yake ni mbaya sana. Mabel akapiga kelele ili dawa iletwe. Obina akaichukua na mzee baba akanaleta hii dawa. Kwa bahati mbaya akateleza, kisha akadondoka kwenye ngazi na mzee baba akazimia. Mjomba akapeleka hospitalini na alipoamka tu akamuulizia Adeze. Mama kina Obina akamwambia Obina Adeze anaendelea vizuri. Obina akamwelewa mama yake, kisha mwamba akamuulizia mke wake. Huyu mama akamwambia Obina walimfukuza. Obina akapagawa kinoma, kisha akaanza kumlaumu mama yake kwa maana alifanya vitu vya kipuzi, kisa tu mwamba alikuwa amemsahau mke wake. Mjomba akalalamika sana, lakini muda huu huu Priscilla anaingia hapa. Obina akamtazama Priscilla na hapa mwamba anasema anakumbuka kila kitu ambacho kimetokea. Mjomba akaomba msamaha kwa mke wake, kisha wamba wakarudi nyumbani na huko mzee baba akaendelea kuomba msamaha na Priscilla akamwelewa mume wake. Sasa kutokana na yote ambayo mama yake na Obina alimfanyia Priscilla, Obina amemtaka mama yake arudi nyumbani kwake, lakini huyo mama hataki kuondoka. Hapa akampiga simu Nene na kumwomba amwombee msamaha kwa Obina. Nene akamwambia mama yake alimuonya tangia zamani, lakini hakutaka kumwelewa. Nene anasema Priscilla ni mtu mwema sana, lakini yeye ndiye ambaye alimfanya Priscilla aonekane mtu mbaya. Nene akalalamika sana, kisha akasema ataongea na Obina. Mama huyu akamwelewa Nene. Sasa kesho yake mapema kabisa mama huyu akaenda kwa Priscilla na hapa anamwomba msamaha kwa yote ambayo amemtendea. Priscilla akamsamea huyu mama na hata akamtaka aendelee kukaa hapa, lakini mama yake na Obina akakataa ili Priscilla aiangalie vizuri familia yake. Mama huyu sasa hivi amemkubali Priscilla na hata ameshajua kabisa kwa Priscilla sio mtu mbaya kama yeye alivyokuwa anadhania. Familia hii imeshaungana na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu, ila kabla sindoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele iliyo kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.